بين قلوبهم وبحبل الله قد اعتصموا.
Naam, assalamu alaikum msikilizaji, na karibu katika kipindi Kikao cha Fiqhi kinachokujia kila siku ya Jumapili wa sana wakati kama wa hivi sasa. Inshallah Ustadh Hamza atakuwa anatuchukua mkondo katika kipindi cha hivi leo. Karibu Ustadh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, amma ba'd. Ndugu msikilizaji, baada ya kumhimidi Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi. Leo ikiwa ni siku ya Jumapili, katika kipindi chetu ukipendacho, kipindi cha Kikao cha Fiqhi, kwenye studio yako pendwa Radio Rahma, tutazungumzia masala ambayo yanayofungamana na jamii, hasatan baina ya bwana na bibi. Tufahamu mwanadamu katika ndoa yake au binadamu katika ndoa yake, mume na mke, kuna mashakil ambayo ni ya kindoa huwa yanachipuza. Mashakili yale yanayochipuza ya kindoa huwa wengi wetu tunafeli wakati tunapoyataka kuyatatua, twayatatua kwa njia ambayo kwamba isiyo sahihi, na ndipo pale hufikia wakati tukawa mwisho wa siku kwa matatizo yale ambayo huenda ukapata ni tatizo dogo, lakini katika utumiaji wetu wa kuyatatua yale matatizo tukapitia njia ambayo kwamba yakaleta makubwa kuliko lile ambalo kwamba tunalolitatua. Wenyewe kuambia kazi huzua kazi kushinda ile kazi ambayo kwamba iliyokufikia. Sasa tumeonelea zile njia ambazo kwamba ni sahihi tulizowekewa, njia ambazo kwamba ni bora tulizowekewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuyatatua matatizo haya ambayo yanaochipuza katika ndoa zetu. Kwanza, yanazuka baina wanandoa kwa hasira au yale ambayo kwamba yenye kuleta mambo ambayo kwamba yasufurahisha katika ndoa ni amrun tabiiyun, ni mambo ya kitabia, ni mambo ya kaida, na ni miongoni mwa sunna katika sunna za wanandoa yale ambayo kwamba yenye kuchipuza ya matatizo. Waswahili wana msemo kwambia sinia zinapokaa pamoja lazima zitagongana. Glasi zinapowekwa kwenye sufuria au zinapowekwa kwenye kikapu ukiwa umezibeba ni lazima zitakuwa zinagongana. Mfano huu ndio mfano ambao kwamba wanandoa wanapokuwa mahali pamoja lazima zitagongana, lazima zitakuwa ni zenye kugongana. Ndio tukasema ni jambo la kitabiia na miongoni na ni sunna katika sunna za wanandoa. Lakini kuna asalib ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezozitegemea wakati haya yanapotokea au matatizo yanapotokea, mgongano unapotokea, sunna hizi za Bwana Mtume Muhammad tutakapozifuata itakuwa ni kufanya takhfif mashakil ambayo yaliyotokea, na itakuwa ni hali ambayo bilkamil kuyatatua yale ambayo kwamba yaliyotokea. Sunna za Bwana Mtume Muhammad ambazo leo zimekosekaniwa katika ndoa zetu, wakati zinapotokea matatizo, tukitumia sunna kama hii, tatizo litakuwa ni la takhfif, lepesi. Ni pale panapotokea haya matatizo tuwe ni wenye kuchukua jukumu la haraka upesi, kunyamaza, kutojibu lile ambalo kwamba limezotokea kwa mmoja katika wanandoa. Ima bwana ametoa neno ambalo kwamba lenye kumkasirisha mwendani wake, ni yule mwendani wake awe amenyamaza, Au bibi ametoa neno ambalo kwamba halikumfurahisha mwendani wake, ni yule mwendani wake awe ni mwenye kunyamaza, kwa sababu unyamazo wako ambao utakaonyamazia lile ambalo lililotoka katika kinywa cha mmoja wenu ni kupunguza ile temperature ya matatizo ambayo yanakurubia kutokea kwanza. Au usmaili, ulete tabassum, ulete tabassum, utabasamu kwa lile ambalo kwamba umezoambiwa, hata kama la udhi la vunja mifupa, hata kama linakuumiza mifupa, linaleta matatizo, wewe tabassam, utakosa nini? Au dhahak, na dhahak kicheko, usicheke kicheko ambacho kwamba istihza ikawa ndicho cha kuzidisha yale ambayo kwamba yaliyotokea yawe makubwa. La, kuna kicheko ambacho ukicheka chamshusha yule ambaye aliyekuja na uovu, uovu wake ukawa hauna nguvu. Lakini kuna kicheko ambacho ukicheka champaliza yule ambaye kwamba aliyekuja na uovu, uovu wake huo utapanda maradufu, kwa sababu kicheko cha istihza. Sasa yote haya utayapata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyatumia wakati anapoyataka kuyatatua matatizo yaliyofikia katika nyumba yake. Leo maalasaf, sisi matatizo yetu ambayo tumeweza kuyatatua tutatatua kwa kupiga mke, au mke huyatatua matatizo ya mume wake kwa kutoka nyumba. Hili sio suluhisho, bali hapa ni kuchukua petroli kuzidisha katika makaa ya moto, uzidi kuwaka. Hadi ya Bwana Mtume Muhammad ambaye dha khuluqin adhimin la yudhi ahadan biqawlin au fi'lin wala yantaqimu linafsihi abada. Hadi na uongofu wa Bwana Mtume Muhammad ambaye alikuwa na tabia kubwa, tabia nzito, innaka la wa innaka la ala khuluqin adhim. Alikuwa hamuudhi mtu kwa neno au kitendo, wala halipizi kwa yale ambayo kwamba anaokusudiwa na anaofanyiwa. Ndio sunna ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyokuwa nayo. Mtu akimfanyia jambo hachukui advantage kwamba huyu ataingia katika 18 yangu, atakapokuja katika 18 yangu na mimi nitalipiza kwa njia ambayo kwamba hatotarajia huyu alionifanyia maovu. Kama leo ambavyo kwamba tulivyo leo, kuna baadhi ya watu, kuna baadhi ya viongozi, kuna baadhi ya wasimamizi wanapokosewa ima kwa kitendo au kwa maneno, wao hutegea wakati wake ukifika, na wakati ukifika hukuambia haswa, idha habbat nasimuka faghtanima, wakati unapokuja upatilize. Wakati wake ukifika hukubamiza mambo ambayo kwamba ukamuona kwamba huyu kweli amemsoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu kweli amesoma Al-Qur'anul Karim, huyu kweli ni Muislamu, huyu kweli ni mtu ambaye kwamba anaufahamu na dini yake. Na tena maalasaf, wakati mwingine utapata wengine kujitangazia ya kwamba wao ni katika usra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini vitimbi walivyo navyo, afadhali Ibilisi na Firauni, afadhali Iblisi na Firauni, vitimbi vyao waweza kujua ya kwamba hivi ni vitimbi ambavyo kwamba hawa wamenikusudia, ukasema maadha Allah au ukasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, kwa sababu kila ninapokuja la kiiblisi, kila ninapokuja la kutoka katika malengo, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu amekuambia jiepushe na wao, fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Lakini utapata ni mtu ambaye kwamba yuko karibu na wewe, ni mtu amfahamu, amemsoma Mtume, bali waweza mfahamu ya kwamba ni katika kabila la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini yale anayokufanyia ashinda yule panya mwenye kutoboa shimo kwa upande hunu, akaweka mlango, kisha akaja upande mwingine akatoboa tena mlango mwingine, ukimfikia kwa huku yeye atoka huku, bimaana mtu munafiki. Sasa haitajiki hivyo. Kinachohitajika ni kwamba usiwe ni mtu ambaye unapokosewa na mke wako au unapokosewa na bwanako au panapotoka matatizo baina ya nyinyi wawili, kinachohitajika kuwa mpole, unyamaze. Kama huwezi kunyamaza, basi muonyeshe yule mwendani wako, tabasam, smile, au ufanye kicheko ambacho kwamba hakitomuumiza, kwa sababu hivi vitu vitatu ndivyo vitu ambavyo vaweza kuvunja yale mashari ambayo kwamba yametoka kwenye nyumba yenu, au mashari kwa wale watu wawili ambao kwamba wanaopendana. Amekukosea, nyamaza, usimwambie bwana umenikosea kadha kadha kadha, ngoja na mimi nitakuonyesha. La, anakosea, umejua kwamba amekosea, smile, kwa sababu ile smile yako unayotoa yamgeuza yule ambaye aliyekukosea akawa ni mwema kwako wewe. Hata Bwana Mungu Jalla Jalalu ametuambia katika Al-Qur'anul Karim kwamba adui wako anapokuja kukufanyia maovu umlipize kwa jema, kisha baada ya hapo atakuwa kaannahu waliyun hamim, atakuwa ni rafiki mkubwa kwa lile wema wako uliomlipia kwa uovu ambao ameweza kutendea. Ndio hali ambayo kwamba inahitajika. Lakini njoo angalie sahihi, unapokosewa wewe umekosea moja, mwendani wako anakusukumia 10 ya makosa, ndipo pale unapatikania lile tendo la ndoa au tendo la kifamili, tendo la upendano ambao kwamba mlionao baina yenu likawa ni lenye kuharibika. Kwa hivyo pahitajika watu wamsome Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiyatatua kwa kunyamaza, akiyatatua kwa kucheka, akiyatatua kwa kusmaili, ndio utapata wakeze Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ummahatul mu'minina walikuwa ni watu ambao kwamba yakituka kwa wao madhara kwa sababu ya wivu. Na wivu ni kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amemuumbia mwanamke, na wivu ndio dalili ambayo kwamba ya kuonyesha mapenzi kwa yule ambaye kwamba unampenda. Lakini juu ya yote hayo ambayo yaliyotoka kwa wakeze Bwana Mtume Muhammad, Mtume alijua kuyahandle, alijua kuyaweka sawa mambo kama yale. Tuangalie numadhij arra'i ambayo kwamba tubayinu khuluqan nabii sallallahu alayhi wasallam wa hadihi fi ihtiwa'i almashakil az-zawjiyyati bisukuti wal ibtisama. Tuchukueni mfano mmoja wa Bwana Mtume Muhammad au tabia ya Bwana Mtume Muhammad, uongofu wa Bwana Mtume Muhammad katika kuyatatua matatizo ya mashakilu zawjia kwa kunyamaza na kwa kusmaili. Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha asema wakati mmoja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliletewa, nilimletea Bwana Mtume Muhammad bikhazirat. Alkhazira ni mkate, ni mkate. Sayyidatuna Aisha alikuwa ameupika kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nikamwambia Sauda, na Sauda alikuwa kwa upande wa pili, ambapo kwamba tuseme Bwana Mtume Muhammad alikuwa baina ya Sauda na Aisha katikati. Sasa Sayyidatuna Aisha alipoletea ule mkate kwa Bwana Mtume Muhammad, akamwambia Sayyidatuna Sauda, kuli, kula. Sauda akakataa. Sauda akakataa kula ule mkate ambao ulioletwa na Sayyidatuna Aisha kwa malengo ya kumletea mume wake ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na alipomletea Sauda alikuwa amekaa. Sasa Sayyidatuna Aisha asema, nikamwambia Sauda kula. Mama Sauda akakataa. Alipokataa, Sayyidatuna Aisha amwambia, utakula ama nitakupiga uso wako, nitakupiga kofi la uso. Au la altakhanna wajhaki la taakulina au la altakhanna wajhaki, nitakupaka kwenye uso wako, nitakusugulia kwenye uso wako mkate. Au kwa maana nyingine waweza sema pia nitakupiga uso wako. Sauda akaendelea kukataa, akaendelea kukataa. Sayyidatuna Aisha sema, nikachukua ule mlango mkate ule nikasugua kwenye uso wa Sayyidatuna Sauda. Na Mtume angalia kila haya yote yanayotendeka. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuyaona haya ambayo kwamba ya wake wenza yanayotipuza, kwa sababu siku zote wake wenza ni matatizo tu. Hata ukaona wapendana mchana, usiku ni matatizo tu. Ndio yule mmoja akasema, mashaka ya wake wenza usijaliwe kuyaona, usiwaone pamoja kula na mikono kuoshana. Usiku unapoingia ukadhani ni wafadhila kuwa wao wapendana, usiwaone pamoja kula na mkono kuoshana, ukadhani ni wafadhila kuwa wao wapendana. Usiku unapoingia kila mmoja analaaniana, kumwambia mume, Wewe kwa yule kadhaa, huyu akija huku kadhaa. Lakini ukiona mchana asubuhi mikono washana, mpenzi sijui rafiki sijui nini, la, wana mashaka yao ndani kwa ndani. Ndio akasema mwenye kuimba mashaka ya wake wenza usijaliwe kuyaona. Hiyo ni sunna ambayo kwamba wamewekezwa wanawake wote ambao wanaolewa kwa mpigo kwa mume mmoja, akawa wawili ama watatu wanne, hata wawe aina gani, lakini chembe chembe ya wivu itakuwepo, chembe chembe ya wivu itakuwepo. Sasa basi, akawa Sayyidatuna Aisha amechukua yule mkate ambao uliolainika akapakaza kwenye uso wa Sayyidatuna Sauda, hali ya kuwa Mtume Muhammad anaangalia. Fadhahika an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fawadaa biyadihi laha. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akawa ni mwenye kucheka kwa yale ambayo kwamba yanaotendwa na Sayyidatuna Aisha, kwa yale anaomfanyia Sayyidatuna Sauda. Mtume akaweka kwenye uso mkono wake kwenye uso wa Sauda akimpangusa yale ambayo kwamba aliyofanyiwa na Sayyidatuna Aisha, huku aendelea kucheka. Sasa hapa mahalu shahid ni kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alichokifanya baada ya kuona yale ambayo kwamba yanaotendeka baina ya wake zake, hakuinuka kimasomaso kutaka kumpiga Sayyidatuna Aisha, hakuinuka kutaka kuinua mkono wake kuonyesha kwamba yeye ndiye baba wa nyumba, la, bali alifungua kinywa chake na akasmaili huku akipangusa lile ambalo kwamba aliofanyiwa Mama Sauda, kuonyesha hivi ndivyo ambavyo kwamba panahitajika, hasatan kwa wale ambao kwamba wenye wake wawili, wale ambao yeye kila wakati yuko katika tanuri la moto, yeye kila wakati yuko katika tanuri la moto, hajui afanye nini. Ukiona matatizo kama haya, basi fuata sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, chekea na umsaidie yule ambaye kwamba anayefanyiwa mabaya, uanze kumpumbaza ili asione ya kwamba anaridhia mke wake mkubwa anamfanyia au anaridhia mke wa pili anamfanyia, kisha rudi umwambie bwana, yule anayefanya sivyo unavyofanya haya, wala hayapendezi katika sharia yetu ya Kiislamu. Sunna ya kwanza. Ukija ukiangalia namadhij almubarakati ambayo yenye kudulisha uongofu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyingine katika kuamiliana na mashakili ya usra au mashakili ya usaria, kwa namna yanavyotuka, kwa njia ambayo kwamba ya huduu, ya upole, kwa kulinda haki zao na hali zao wale ambao kwamba ni wake zetu, wale ambao ni wake zetu. Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma asema, qala dakhala Abu Bakr yasta'dhinu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Sayyiduna Abu Bakar aliingia akitaka idhini kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fawajada an-nasa julusan bibabihi, akaja Abu Bakar akapata watu wamekaa kwenye mlango wake. Mlango wa nani? Wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani Abu Bakar amekuja kwa Bwana Mtume Muhammad na ataka idhini kuingia kwa Bwana Mtume Muhammad. Mara akifika kwa mlango anaona foleni ya watu wamekaa, hali ya kuwa wale watu hakuna hata mmoja ambaye amepewa idhini ya kuingia kwa Bwana Mtume Muhammad. Wote wamekuja kutaka kumuona Bwana Mtume Muhammad, lakini maal asaf hakuna hata mmoja ambaye amepata ruhusa ya kuingia kwa Bwana Mtume Muhammad na kumuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar alipokuja na kabisha akapewa idhini akaingia. Kisha akaja Saidina Umar na yeye akataka idhini akaingia. Alipoingia Saidina Abu Bakar na Saidina Umar wakampata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekaa ameringizwa na wakeze, hali ya kuwa ametulia tuli na amenyamaza kimya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huku wajiman ana huzuni. Huzuni ile imempelekea mpaka asiweze kuzungumza chochote, amenyamaza kimya. Jamaa akasema, faqala la aqulanna shay'an adhiku an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Faqala ya rasul Allah law ra'aita binta kharijata fawajadtu Law ra'aita binta Kharijata imra'ata Umara sa'alatni an-nafaqatu faqumtu ilayha fawaja'tu 'unuqaha fadhahika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asema nitasema neno ambalo litakalomchekesha mtume na litamuondoshea huzuni. Sayyidina Abu Bakar huyo, hata amsaka anil kalam Mtume Muhammad. Sasa ya Rasulullah, law ra'aita binta Kharijata, yani Saidina Umar na anasema amwambia Mtume Muhammad, akasema kwamba atazungumza neno ambalo litakalomchekesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umar akasema kumwambia bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, law ra'aita Kharijata sa'alatni an-nafaqa faqumtu ilayha fawaja'tu unuqaha, law ungemuona mke wa Umar ambaye ameniomba chakula, nikamsimamia baada ya kuniomba, nikampiga shingo yake. Mtume akacheka. Alipocheka kwa maneno ya Umar ambayo aliyomwambia kwamba mke wangu amekuja kuniomba chakula, mimi nikainuka tu nikampiga Rasulullah. Mtume akisikia hivyo akacheka. Mtume akarudi akamwambia Umar, hunna hauli kama tara, wewe waona hao ndio wao wameniingiza leo kama unavyoona. Wewe ni mmoja amekuja kuomba chakula ukampiga. Sasa wewe angalia hali yangu nilivyo, wameniringiza hawa kana kwamba nazunguliwa hapa. Na wote yasaluni nafaka, watakaiko chakula ambacho kwamba mke wako alichokuomba na ukampiga nacho. Sasa mimi nifanyeje? Mtume aliposema hivyo, na Umar alisema yale, si kwamba alifanya kweli, alikuwa amchekesha bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Piga, ikiwa imekuja piga tu hivyo. Saidina Abubakar akainuka akamchukua Aisha, yaja unuqaha, faqama Umaru ila Hafsa yaja unuqaha, kilahuma yaqulu la tasalunna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma laysa indahu, faqulna wallahi la nas'alu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shay'an abadan laysa indahu, thumma atazalahunna shahran. Kila mmoja akamkanya mwanae, usimlazimishe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kukupa jambo ambalo kwamba asiloliweza, jambo ambalo kwamba zito. Mwamlazimisha vipi mtu ambaye kwamba kwa kitu asichokiweza? Mtume akafanya thumma atazalahunna shahran, akawaepuka mwezi mzima, akawaepuka mwezi mzima. Hapa ndo utapata hilmu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna ya kuyatatua yale mashakilu zawjia, namna wake zako au wake wanapokuja kutaka chakula na wewe hauna, namna ya wake wanapokuja kutafuta kula na wewe hauna, kitakachohitajika ni umsome Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ma'a dhalika istajaba sallallahu alaihi wasallam muhawalati Umara anhu idhakahu fadhahika Rasulullah. Na ndio Mtume alipofanywa vile na Umar kutaka kuchekeshwa ili apunguze zile ambazo kwamba ni stress, kwa leo tunaita kwamba wakeze wamemtia stress kwa kitu ambacho kwamba hana. Umar akaamua tume njia ya kumpunguzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yale ambayo kwamba ni mazito kwake, akazungumza kwa kumchekesha na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akacheka. Hivi ndivyo inavyohitajika.
Unaendelea kusikiliza Radio Rahma 91.5 sauti ya huruma. Tunachukua mapumziko mafupi, inshallah tutakuwa tunarejea tena.